Ibana, huyu wanamuita Cristiano Ronaldo ni greatest of the all time, yani GOAT. Kwa kifupi ni moja kati ya wachezaji ambao wana mafanikio makubwa katika soka la ulimwengu mzima kiujumla. Ni moja kati ya mwanasoka ambaye basi kwa hivi sasa anasherekea kuweza basi kufunga mabao 900 katika karia yake ya kucheza mpira. Basi itambulike mwanamsoka huyu basi ambaye kwa hivi sasa anatamba na kigezo hicho kwamba GOAT ambaye amefunga magoli 900, yani greatest of the all time. Basi amekuwa akiwa anacheza mchezo wa tennis katika moja ya sehemu ya starehe basi aliyokuwepo anajifurahisha katika siku hii ya leo. Moja ya kitu ambacho basi yeye mwenyewe binafsi akuweza basi kutambua kulingana na ukubwa wake wa mitandao ya kijamii na ngoma aliyoko basi ame playback ilikuwa ni ngoma ya mwanamuziki kutoka katika nchi ya Nigeria ambayo ngoma hiyo inaitwa Active katika albamu ya Lugu Boy. Ipana, itambulike kwamba Asake katika muda mfupi ndani ya masaa 3 alibahatika kupata followers 200,000, yani katika masaa 3 tu. Na baada ya muda mfupi Asake huyo huyo ndani ya masaa hayo hayo basi aliweza basi kutimiza streams au wafuatiliaji milioni 5 katika mtandao wake wa Instagram kwa muda mfupi huo huo. Albamu yake basi imezidi kufuatiliwa kwa kasi sana katika mtandao tofauti tofauti, especially katika mtandao wa Spotify. Ngoma zake, yani ngoma hiyo ya Active ambayo amemshirikisha Travis Scott ni moja kati ya ngoma iliyoko katika albamu yake ya Lugu Boy, huku akiendelea na tamasha lake la Lugu Boy akizidi kuitambulisha albamu hiyo katika mataifa ya huko ugaibuni. Basi itambulike kwa hivi sasa Asake kupitia promotion hiyo ambayo imefanyika katika moja ya clip iliyopostiwa na Cristiano Ronaldo, basi watu wengi wametamani kwenda katika show zake ambazo yeye binafsi ameshtushwa na kitu hicho, na tiketi zake zimeweza kuuzwa kwa nafasi kubwa sana, ambayo kwa hivi sasa Asake show zake zitaenda kujaza kwa kiwango kikubwa sana. Hatujui je, Asake amemlipa Cristiano Ronaldo ili kuweza kumfanyia promotion au la? Hatuwezi kujua. Je, lilikuwa ni tangazo mpaka kwa hivi sasa haijawekwa wazi. E bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.